Alright, hii ni Creatorsjourney kutoka RFK TV Online na Francis Kavishe. Tunaendelea kupata dondoo kadha wa kadha ambazo zitakuwezesha wewe na mimi na wengine kuweza kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yes. Na leo kitu ambacho nachotaka kushare na wewe ni kuhusiana na kitu kinachoitwa vision, maono. Hiki ni kitu muhimu sana katika maisha kwa sababu bila vision, bila maono, huwezi kufanya kitu chochote katika hii dunia au katika kitu chochote kile ambacho unachokifanya. Hichi ni kitu ambacho kimezungumzwa na wengi sana. Yes. Kila mtu anazungumza kwa uelewa wake. Mimi narudia, naweza nikaongea kama mtu fulani alivyoongea. Yes, ni kwa sababu hichi ni kitu cha muhimu sana. Kila mahali tunafundishwa sehemu tofauti tofauti, mashuleni, yes, kwenye seminars, kwenye vitabu, kwenye kila sehemu utakutana na watu wanaongelea kitu kinachoitwa vision. Vision ni very important kwa sababu ndiyo ambayo itakusababishia wewe kuweza kujua kwamba unatakiwa kufanya nini, kuacha nini. So kikubwa unachotakiwa kuelewa, lazima kila mtu anatakiwa awe na vision. Na vision ni kule wewe unapokwenda. Yaani ni kule wewe unapokwenda. Unatakiwa upaone unapotakiwa kwenda, unatakiwa ukione unachotakiwa kukifanya, unatakiwa ukione unachotakiwa kukimiliki, unatakiwa ukimiliki kila kitu ambacho wewe unakihitaji katika ulimwengu wa roho. Let's say unataka kuwa big creator like Millard Ayo au zaidi ya Millard Ayo. Yes, hiyo ndiyo vision yako, kule unapotakiwa kwenda, kule unapotakiwa kufika. So mtu yeyote bila vision ni sawasawa na dereva mzuri kabisa ambaye yuko amekuwa certified na ana leseni yake nzuri na ana vigezo na ana uwezo kuendesha gari vizuri kabisa, lakini na gari ipo, gari iko vizuri, gari ina mafuta, gari ina kila kitu ambacho kinachokifanya kiitwe gari ambayo iko sawa, lakini huyu dereva anakuwa hana vision, yani wapi anatakiwa kwenda. Kwa hiyo mwisho wa siku itakachokuja kutokea, atakuwa tu anazunguka zunguka, anaenda hivi anarudi vile, anaenda hivi anarudi vile, kitu ambacho mwisho wa siku anaweza kusababisha matatizo mbali mbali katika jamii. Yes, ikiwemo anaweza akasababisha hata ajali, anaweza akasababisha vitu tofauti na ambavyo vitaweza leta madhara. So hata wewe pia unapokuwa hauna vision, yani hujui wapi unatakiwa kwenda, hiyo itakuja kusababishia kuweza kwenda sehemu ambazo sio sahihi na hatimaye ukaja ukatusababishia matatizo katika jamii. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe kama wewe kujua kwamba vision yako ni ipi, na vision inatokana na kujua purpose yako, yani kwamba wewe kusudio lako liko la kuja hapa duniani ni lipi. Ukishajua kwamba wewe unatakiwa kufanya nini, basi pale automatic utaanza kuiona vision yako, na vision ukishaiona, basi anza kuifanyia mchakato ili iweze kumanifest. Umeona, eh? Kwamba uweze kuileta katika ulimwengu sasa huu wa nyama, ili watu sasa waone. Kama wewe ulikuwa na vision ya kuwa daktari, yes, anza sasa hiyo michakato ya kuhakikisha kwamba unaanza kufuata process ambazo zitakufanya wewe uwe daktari, kwa sababu ukiwa na vision fulani ni lazima ufuate michakato sahihi ambayo itakupeleka kule. Hauwezi kuwa na vision ya kuwa mtangazaji mkubwa alafu wewe kila siku ukawa unafuatilia vitu vya madaktari, vitu ambavyo sio sahihi. So vision inaendana sana na process husika. Ili uweze kufika, unatakiwa uhakikishe kwamba unatafuta mazingira, unatafuta watu sahihi ambao wana vision. Kwa hiyo unatakiwa uwe na role model. Unaweza ukawa una maswali mengi sana kwamba unasema sasa mimi naweza nikajuaje vision yangu? Vision tulishasema hapo mwanzo kidogo, tulidokezea kwamba vision inapatikana ndani ya kusudio lako la wewe kuja hapa duniani. Kumbuka ya kuwa wanadamu wote hapa duniani Hawakuja kwa bahati mbaya. Hata wewe pia haukuja kwa bahati mbaya. Mimi pia sikuja kwa bahati mbaya. Hivyo nimekuja kwa kusudio maalum, na kusudio hilo sio langu mimi, ni Mungu mwenyewe, kwa sababu tunaamini wote kwamba Mungu sisi ndio ametusababishia tukawepo hapa duniani, na mpaka sasa hivi tunaendelea kuwepo duniani kwa sababu ni yeye. Na nilishawahi kumsikiliza mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Pastor Tony Kapola, alisema kwamba Mungu kuna kitu kikubwa amekiweka ndani ya kila mtu aliyemuumba. Hivyo huwa anachokifanya kikubwa, anachokilinda ni kile kitu alichokiweka, yani ile message ambayo wewe unatakiwa kuifanyia kazi. Kwa mfano, wewe leo hii unataka kwenda, let's say unataka kwenda Mwanza kutoka Dar es Salaam. Kwa hiyo kinachotakiwa automatic tu ukishasema kwamba mimi nataka kwenda Mwanza, moja kwa moja katika ulimwengu wa roho wewe Mwanza unakuwa umekwisha kufika, ila sasa mwili wako unakuwa bado uko Dar es Salaam. Sasa unachotakiwa kukifanya ni kwenda sasa kuviunganisha, kuifuata roho yako kule Mwanza. Na kuifuata roho yako Mwanza ni manake kumove your physical body, mwili wako huu umove uende ukaunganishe na roho yako ambayo iko kule Mwanza. Hivyo basi, ili uweze kufika, utaanza kutafuta njia sahihi. Kwa mfano, utaangalia mazingira yako wewe halisi, ni njia gani ambayo inaweza kuwa rahisi kwako. Je, utaweza kutembea kwa miguu? Basi utaanza safari ya kuelekea kwenye vision yako. Utaweza kwenda kwa baskeli, utaweza kwenda kwa pikipiki, utaweza kwenda kwa gari, utaweza kwenda kwa ndege, utaweza kwenda kwa treni. Unatakiwa utafute njia ambayo ni sahihi na iliyo ndani ya uwezo wako, basi uanze safari yako ya kuelekea Mwanza.